Mpendwa, katika jina safi la Bwana Yesu Kristo aliye hai, Bwana wa mabwana, jina lipitalo majina yote, na kukaribisha katika jina hilo kwenye channel yako hii oipendayo ya Ex Imam TV. Mie wako Ismail Said. Kabla hatujapiga hatua yote, tupate kibali kwa Muumba wetu otupendaye katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Natubu dhambi na makosa kwa sababu wewe ni Mungu, zaidi yako hakuna Mungu kama wewe. Napotoa fundisho hili kuhusu aya ya 200, yani Qur'ani sura ya pili aya 256, ambayo wengi wanaisoma Waislamu kwa kuficha mambo humo ndani. Naomba unihikimishe, unielimishe, unifundishe, uniondolee kiburi na maringo, na mtazamaji muondolee kasumba katika Yesu aliye hai. Nimeomba, amen, amen. Ndugu yangu, dadangu, popote ulipo, nazidi kukualika kwa unyenyekevu katika channel hii ya Ex Imam TV tuweze kukumbushana maneno ya msingi na muhimu sana kwa watu wa Mungu. Maneno ya maana ya msingi kwa watu wa Mungu. Nikisema ya maana ya msingi si kwamba yangu mie, bali ni ya Mungu. Lakini kwa watu wa shetani, kama unavyojua kuna Mungu na kuna shetani. Sasa hivi ni vitu vile ambavyo havihitaji mtu kwenda university. Ikiwa hoja subscribe, tafadhali fanya hivyo. Tuikuze channel hii ili watu wengi wapate ujumbe. Waislamu na washukuru wanaikuza. Sasa na sisi Wakristo tuikuze zaidi kuliko Waislamu wanavyoikuza. Maana Muislamu kuitaja channel hii popote alipo kuikuza hiyo. Sasa Wakristo tuwazidi wao. Na nawashukuru sana kusema kweli, naona mnafanya hatua kubwa. Share na wenzako, waalike wenzako ikiwa kuna kitu unaona unaweza ukamega. Leo tena naomba radhi, sitazungumzia Ramadhani, maana nimebaki na darasa mbili tatu da Ramadhani. Sasa nasubiri ile Lailatul Qadr ndio nitakuja kuizungumzia. Kisha baadaye tutakwenda na mafundisho mengine, maana ni mengi kweli kweli. Pasipo kupoteza muda wala wakati wala masaa, ipo aya ndani ya Qur'ani ambayo somo la leo nasema ukisomewa, kichwa cha somo, ukisomewa na Muislamu, ukisomewa na Muislamu aya ya Qur'ani Suratul Baqara sura ya pili aya ya 256, ukasomewa na Muislamu yoyote, jua asilimia kubwa kuna kitu yuaficha, kuna kitu yuaficha. Na hapa katika wao marafiki zetu kuficha vitu pamegharimu uokovu wa Yesu aliyotuletea bure, kazi kubwa sana. Utakuja kunielewa unaponifuatilia. Qur'ani yenyewe inasema, nitasoma aya mbili tatu uziangalie. Qur'ani surat ambaye ni sura ya pili aya yake ya 256. Aya hii wanapenda sana kuisoma yoyote, hata yule ambaye hawezi akaisoma kwa Kiarabu anainuku, hata kama atainuku vibaya vibaya, utamsikia Muislamu akiisoma. Kwa Kiarabu anasema la ikraha fi dini qad tabayyana ar-rushdu min al-ghayy. Kwa Kiarabu hiyo inaenda kusema faman yakfuru bit-taghut wa yu'minu billahi faqad istamsaka bil urwati al-wuthqa la infisama laha wallahu as-sami'ul alim. Sasa wacha kwanza ni tafsiri hapa ndipo unielewe. La ikraha fi din qad tabayyana ar-rushd min al-ghayy. Aya hii inaposomwa hakuna kulazimisha mtu, katika mabano akaweka mtu kuingia katika dini. Hakuna kulazimisha mtu, la ikraha fi dini, hakuna kulazimisha mtu katika dini. Lakini ile katika kuingia katika dini akaweka ili tupe tafsiri zaidi.
kulingana vile alivyoweka mwenye mabano. Kwa hivyo kipengele hiki peke yake, narudia, kinasomwa na mtu yoyote. La ikraha fi din, hakuna kulazimisha, hata kama alikahifadhi, hakuna kulazimisha mtu katika dini. Na Mkristo ambaye hana research, hajali imani iliyomgharimu Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, aliyetundikwa juu ya mti mpaka anafika kwa kutimiza unabii, anasema Eloi Eloi. Maana Waislamu hawajui kwa nini alisema hivyo, msiwalaumu, hawajui kwa nini alisema hivyo. Chochote kilichotendeka katika kifo cha Yesu kusubua nini, ilikuwa ni unabii. Kwa hivyo kingekosekana kimoja, basi ule unabii ungekuwa una matatizo. Kwa hivyo wanaposema Eloi Eloi, wao wanakimbilia katika tafsiri ya kimwili mwili, kiakili akili, wanatundika, wanasema unaona huyo Mungu gani huyo? Si mada ya leo. Mkristo ambaye hajakana kujua uchungu aliopitia mwana wa Mungu aliye hai katika msalaba, akisomewa la ikraha fi dini kad tabayyana rushd min ayash, ashaamini. Ashaamini. Bwana wenzetu bwana, hakuna kulazimisha dini. Lakini wacha nikwambie, aya hii naomba tuilinganishie kwa kutumia tafsiri za Kiarabu na kwa kutumia hadithi moja mbili ili ujue na kulinganisha aya moja mbili. Na ondoa kasumba, hili fundisho sijitoe kwa sababu ya chuki, kwa sababu ya kutukana. Elewa kitu kimoja, hawa wenzetu kwa nini kila kitu wao wanaona kwamba ni uchokozi? Hivyo ndivyo walivyo. Mwizi, mwizi, mtu mwizi. Ukimtembelea mwizi nyumbani kwake, mwizi wakati wote, hata ukiangalia hii pazia ya kwake, akili zake zinamtuma huyu ataiba hiyo pazia, maana akili yake ni ya kiwiziwizi tu. Si kama naeleweka ama sinafahamika. Mwizi, ukienda nyumbani kwa mwizi, hata ukaangalia chochote unachoangalia, anakuwa na wasiwasi, mama yeye huyo ndo kaniibia sasa hivi. Sasa wenzetu kwa sababu wao wamezoea fitina, wanadhani chochote kinachofundishwa ni fitina. Si hivyo. Sisi Wakristo tunafundisha Wakristo wetu wenzetu wajue kwamba tuna majukumu ya kuikamata imani ya Yesu Kristo aliye hai pasipo mchezo. Hatuwezi kuchezea imani, by the way. Kwa hivyo ukisikia mrongo, maana wao ni waongo. Nukta hii naomba ikamate. Hapa ninaileta kwa sababu utasikia mtu anasema, "Wow, huyo ni mchochezi." Wao ndo wachochezi. Wao ndo warongo. Ndio naona mtu ambaye si mrongo hawezi akakimbilia akasema ni mrongo. Mtu ambaye si mzinifu hawezi akakimbia akasema ni mzinifu. Mtu ambaye hapendi pesa ya haramu, hapendi pesa ya kunyang'anya nyang'anya, hawezi akakimbia akakwambia ni mwizi huyo, anataka kuibia watu, hawezi. Ukisikia mtu yoyote akimbia kulaumu kitu, jua kuna tabia fulani anayo. Ndo tafsiri sahihi ya maneno hayo. Sasa hapa anasema hakuna kulazimisha mtu, nisome yote katika tafsiri. Hakuna kulazimisha mtu katika mtu kuingia katika dini. Uongofu umekwisha pambanuka na upotovu, basi anayekataa shetani akamwamini Mwenyezi Mungu, Mungu bila shaka yeye ameshika kishiko chenye nguvu, kishikwacho samani kisichokuwa na kuvunjika, na Mwenyezi Mungu ni mwenye kusikia, mwenye kujua. Nairudia mara ya mwisho, la ikraha fi dini qad tabayyana rushd min al-ghayy faman yakfur bit-taghut wa yu'minu billah faqad istamsaka bil urwati al-wuthqa la infisama laha wallahu samii'un alim. Imam Tabari ama Imam Qurtubi katika tafsiri yake, nianzie hapo. Imam Qurtubi anasema anapoitafsiri hiyo, anasema hivi: ikhtalafa liulama, maulama wamegawanyika kuhusu hiyo aya. Ikhtalafa liulama, maulama wamegawanyika. Na ni kawaida by the way, mambo ya Waislamu Owezi ni nadra mno kupata mambo ya Uislamu yanakuwa tu katika mfumo moja. Wale wanasema hivi, wale wanasema hivi, wale wanasema hivi. Ndo hiyo hiyo akili ya wenzetu wanaisafirisha kwa haraka. Ukitoa chochote katika vitabu vyao, yeye anakuja kukupinga kwa sababu wamezoea kupingana. Lugha inaeleweka? Wamezoea kukhtilifiana, kugongana. Ndio naona anakimbia, anafikiri anakugonga wewe, kumbe anajigonga. Sasa sikiliza, nenda katika tafsiri ya Imam Qurtubi, anasema ikhtalafa ulama fi maana, wamekhtalifiana maulama katika maana gani? Hadhihi aya, katika aya hiyo, ala sittati aqwal, katika usemi aina sita. Wamegawanyika fi sittati aqwal, katika usemi aina ngapi? Sita. Anasema li awwal, wa kwanza, qila innaha mansuhat, kwamba ya kwanza aya hii mansuhat, ilifutwa. Kwanza hapo nitakuja hapa hapo ndio nakwenda katika Lailatul Qadri, kwamba Qur'ani ilishuka jumla moja, kisha huyo Allah akawa amekamilisha kila kitu. Vile alivyoshuka ndivyo ilivyo katika ile. Kwa hivyo ilikuwa inashuka kidogo kidogo, tutakuja huko katika hiyo mansukh. Anasema mansuhat, kauli ya kwanza, sikiza vizuri. Imam Qurtubi katika tafsiri yake anasema, narudia, ikhtalafa ulama, wamegawanyika maulama scholars, fi maana, katika maana hadhihi aya, katika aya hii, ala sittati aqwal, katika aina sita, ama njia sita ama usemi sita. Qila innaha mansuhat, imesemekana imefutwa hiyo, imefutwa. Lianna an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, kwamba aya hii, sasa sikiliza point yangu, aya hii 256 wamekhtalifiana. La kwanza inasemekana imefutwa lianna nabiya sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Nabii Muhammad qad akraha li araba. Sikiliza nukta, kwa sababu Muhammad qad akraha li araba, aliwalazimisha Waarabu ala dini liislamu, kuingia katika dini ya Kiislamu. Kisha unasikia mtu sijui kasoma madrasa wapi, anataka tusome Kisomali kuliko kusoma Kiarabu. Wamegawanyika. Kauli ya kwanza, kwa sababu gani? Qad akraha li araba ala dini lislam, Waarabu Muhammad kawalazimisha kuwalazimisha kuingia katika Uislamu. Waqatalahum, akawaua ama akawapiga. Walam yarda minhum illa bilislam, Muhammad hakuridhika na chochote kutoka kwao isipokuwa Uislamu tu. Qalahu Suleiman, maneno haya yamesema na Suleiman ibni Musa. Qala nasahatuha ya Eli, anasema kwamba hii aya hii ya 256 ilifutwa na ipi? Ilifutwa ni ya ayuhan nabiyu, ewe nabii, jahidil kuffara wal munafiqina. Ni Qur'ani gapi hiyo? Ni Qur'ani sura ya 9 aya yake ya 70, kama sijakosea, acha tuangalie. Maana zinakuja hapo haraka haraka, tuangalie kama ndio hiyo. 73 iko wapi? Naam. Huyo Suleiman Ibn Musa anasema kala nasahatuha, ilifutwa hii 2256 ilifutwa na aya gani? Na Qur'ani tutakazoziona sasa. Ilifutwa na aya hii. Ilifutwa na Qur'ani sura ya 9 aya yake ya 73. Inasemaje? Inasema ya ayuhan nabii, ewe nabii, jahidil kuffara, wapige watu vita ama wapigana wa vita, wal munafiqina waghrid alaihim wa ma'awahum jahannam wa bi'sal masir. Sikiliza tafsiri yake. Ewe nabii, shindana, jahid, sindana, shindana. Maana kawaida katika tafsiri wengine wanaregeza jahid. Sasa tuchukulie vile aliyotafsiri, ashindana na Waarabu, alikuwa anashindana nao kwa maandiko. Waarabu Muhammad alikuwa anashindana nao kwa maandiko. Tafsiri ya Qurtubi anasema qad akraha al-araba ala dini al-islam wa qatalahum wa lam yarda minhum illa bil-islam. Hakuridhika na Waarabu mpaka akawa anapiga mpaka wengi katika Uislamu. Leo Wakristo mpo tu, la ikraha fi dini. Bwana wenzetu bwana wametuambia dini yao hailazimishi mtu. Nani nakwambia?
Anasema ilifutwa. Kauli ya kwanza hiyo. Kwa hivyo anasema wapige, pambana na makafiri, nafikiri alivyotafsiri, ewe nabii, shindana na makafiri na wanafiki na owe mgumu kwao, kuwa mgumu kwao, na makazi yao ni jahannam, nayo ni marejeo mabaya. Kwa hivyo hii ya 73 Suratu Tauba ilifuta ile ya 256. Kwa hivyo kuona yule anakusomea, nitakwambia tunapoendelea kwa nini wanapenda kuisoma. Ndugu zangu wa Kristo, tushikilie imani. Ndugu zangu, tushikilie imani. Kwa Yesu kuna uzima. Hatufanye mchezo wa kuigiza. Wakristo, hatufanye mchezo wa kuigiza. Tunakwambieni amkeni, mshikilie imani. Na imani ya Kikristo haipiganiwi kiunafiki, kiurongo, kimatusi, kikejeri. Inapiganiwa kwa kuambia watu kwamba huu ndo ukweli na huu ndio urongo. Hiyo ndio silaha kubwa tulionayo sisi. Haleluya. Anasema waruya hadha an Ibn Mas'udi wa kathira min almufassirina. Hapo ndio nilikuwa nataka nimalizie kwanza, maana siwezi kusoma aqwal zote zile zilizosema pale. Anasema waruya hadha, na yamepokewa hayo, imepokewa hivyo ya kuthibitisha kwamba ilifutwa, ani Ibn Mas'udi. Huyo ni Abdullah ibn Mas'udi, maswahaba hawa, maswahaba wa kwanza kwanza, Abdullah ibn Mas'udi. Wa kathiru min almufassirina, na wengi katika mufassirina. Sasa kama atakuja mtu atoe mufassirina wachache, tumefunga chapter na tafsiri inasema waruya hadha, hii mapokezi haya kusema ilifutwa imepokelewa ani Ibn Mas'udi wa kathirin minal mufassirina, na wengi katika mufassirina. Hiyo ni ya pili, hiyo ni ya kwanza. Kwa hivyo wengi wanakubali ilifutwa. Athani, usemi wa pili, laisat mansuha, haikufutwa. Nimekupatia usemi wa kwanza, nimekuambia ndio unaona pale, kisha kanasema ihtalafa. Sasa nataka tujue ilifutwa, sio sisi, sio tafsiri yetu. Usemi wa kwanza ni wengi wamethibitisha ilifutwa. Athani laisat bimansuha wa innaha nazalat fi ahli kitabi khassa. Hii haikufutwa. Usemi wa pili anasema haikufutwa, bali ilishuka kwa watu wa kitabu tu, kwamba hii aya kusema watu wasilazimishwe kuingia katika dini inawahusu tu wa ahli kitabu, ambao kwa ufupi, kwa tafsiri sahihi ni Wayahudi na Wakristo. Kwa hivyo hapa kwa tafsiri hawafai kulazimishwa kuingia katika Uislamu. Kauli ya pili haina wengi, no. Wa annahum la yakrahuna ala alislam, kwa wao wasilazimishwe, hawalazimishwe kuingia katika Uislamu. Je, maneno ni kweli? Kauli ya pili, idha addau jizya. Sasa kuna kipengele, ikiwa watatoa jizya, yani ahli kitabu hawalazimishwi kuingia katika dini ikiwa watatoa jizya. Si kama anaeleweka, si kama anafahamika. Walladhina yakrahuna ala al-awthani fala yuqbalu minhum illa al-islam fahum alladhina nazala fihim. Sasa hapa kuna kipengele, sikiliza kipengele cha pili kinasema, sitaki wapitwe. Hii aya la ikraha fi dini ilishuka kwa watu ahli kitab, hawalazimishwi, hawatumiziliwe nguvu, haifai kuwatumizia nguvu kuingia katika Uislamu. Ikiwa sasa hii inaharibu, ikiwa watatoa jizia. Namba 2, wakikosa kutoa jizia, jaza mwenyewe, bado inarudi pale pale kwamba hii aya inafutwa, ilifutwa. Inasema mufasiri anaenda kusema walladhina yukrahuna, wala ambao wanalazimishwa kuingia, lazima waingie katika Uislamu, ahlul awthani, watu wenye kuabudu masanamu, fala yuqbalu minhum, hawa watu kwanza ni watu lakini wanaabudu masanamu, hawa watu hawakubaliwe chochote kutoka kwao illa alislamu, isipokuwa wasilimu. Fahumu alladhina nadhala fihim ya ayuha nabiyu jahidil kuffar wal munafiqina. Sasa Anasema hadha qawlu Sha'bi wa Qatada wal Hasani wal Dhahhak walihujjatu lihadha liqawlu ma rawahu Zaid ibn Aslama an abihi qala sami'tu Umar ibn al-Khattabi yaqulu. Ni tafsiri hara vitu viwili hapa, kwamba hapa hawa wanaolazimishwa kuingia katika Uislamu kwa nguvu pasipo khiari yao wala jizia si kwao, ni wale wenye kuabudu masanamu, na amesema pia wale ambao ni mnafikina. Na dalili ya hiyo ni hiyo aya ambayo ilishuka sasa hii ya 973. Sasa hii ndiyo nasema hii ndiyo ilishuka kwa watu, kwa mshiriki wale ambao ni wa masanamu. Nielewe hapa, hii 973, kauli ya pili inasema haikufuta ile, bali hii 973 ilishuka tu kwa kuwashughulikia mnafikina na kina nani na wale ambao ni wanafiki, ndio wanafaa kushughulikiwa, wapigwa wawe mpaka wasilimu, hakuna jizya kwao. Sasa swali sawa, usemi wa pili sasa tuangalie, na kuna kisa hapo nitakapokuja nitakitoa cha mtu sio alikuwa Mkristo, ebi kipo na kipo, sitaongeza kitu, lakini kwa sababu ya time, hebu niulize, hawa ambao wanaabudu masanamu ni watu si watu? Ni watu si watu? Mbona muwaue? Hapana, Yesu hakuja na hiyo injili. Wakristo tusingie katika kasumba. Yesu alisema tuwahubirie, aminie na kubatizwa ataokoka. Si akikataa uweni, hakuna kitu kama hicho. Au anaabudu sanamu au anaabudu nini, hatuna ruhusa kumlazimisha mtu. Tunataka mtu tu. Ndio Yesu anasema sharti injili hii itahubiriwa kwa kila taifa ama kwa kila kiumbe kuwa ushuhuda, sio kulazimishwa. Kwa hivyo bado wakihepa kwamba la ikraha fi din, hakuna kulazimisha mtu kuingia katika dini. Je, au wenye kuabudu masanamu ambao wanaambiwa wauawe, ambao kwa lugha nyingine mshirikina, je, ni watu si watu? Ni watu. Kwa hivyo unaona kauli ya mwisho ile ya kwanza ina nguvu, ndio ina wengi, lakini hii ya pili haina wengi. Na katika Uislamu wingi ijamaa ndio inafuatwa, madhamu maulama wameitilia nini mkazo. Kwa hivyo ndio pale tunasema, tunaisoma vizuri sana, inasema waruya hadha an Ibn Mas'ud wa kathir minal mufassirina, na wengi katika mufassirina. Na sasa wengi. Haya, sasa tuchukulie kuna vikundi viwili. Kuna hiki cha wengi ambacho ni lazima mtu yoyote auawe, ambaye hataki apigwe vita, hataki Uislamu. Na kuna kindu kidogo, kikundi kidogo ambacho kinasema hapana, wanafaa kuuawa ni wale wenye kuabudu masanamu. Unanielewa nasema nini? Hivi vikundi vyote viwe eneo lolote ile, lazima vitapiga watu, vitaua watu. Kwa sababu gani? Hiki ni cha wengi, hiki ni cha wachache. Je, hiki cha wachache kikiwa katika eneo la watu wanaabudu masanamu watawashughulikiaje? Bado tunarudi pale pale hii aya. Na wengine sasa wanasema, twende vizuri sasa, twende katika surati hiyo hiyo, surati Tauba. Aya hii pia ilifutwa. Hii 256 ilifutwa. Ilifutwa na ipi? Twende katika hiyo hiyo 9 ambayo ni aya tunaizoea sana ukisoma. Qur'ani 9 aya yake ya 29. 28, 29. 29. Sasa hizo ni aya hizi tatu. Usahau ya kwanza Suratul Baqara, Surati Tauba, na niyo katika Surati Tauba hiyo sijahama. Samahani kidogo maana du pana jeshi. Ndugu zangu wa Kristo, tutetee imani, tuwaambie watu ukweli. Yesu anasema ukweli utaweka watu huru. Sikiza anasemaje? Qatilu alladhina la yu'minuna billah wala bil yawmil akhir wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu wala yadinuna dina alhaq min alladhina utul kitaba hatta yu'tul jizya Ayari wa hum swaghirun. Sasa hapa tena hii ndio basi elifuta kabisa ile ya pili. Inasemaje? Piganeni na wale wasiomwamini Mwenyezi Mungu wala siku ya mwisho, wala hawaharamishi alivyoviharamisha Mwenyezi Mungu na mtume wake, wala hawashike dini ya haki miongoni mwa waliopewa kitabu. Piganeni nao mpaka watoe kodi kwa hiari yao hali wametii. Sasa mimi nauliza, mbona mfasiri na wa Kiswahili wanataka kuletea lugha nyingine ya ajabu ajabu? Wakati unapompiga mtu mpaka atoe kodi, hiyo ni hiari? Hiyo ni hiari? Mambo ni mawili. Wakataka kumwamini Allah na kuharimisha alichoharimisha Allah na mtume wake, wapigeni vita. Tena imekuja vizuri, minalladhina utul kitabu, miongoni mwa wale waliopewa vitabu. Ukisoma Ibn Kathir ameelezea vizuri sana ni kina nani? Wayahudi na Wakristo. Kwa hivyo ile mada yangu husika leo tusigurike na ile. Kwa nini sasa ile 256 kwa nini inasomwa somwa? Mbona inawekwa mbele mbele? Ni kitu gani kinafichwa humo ndani? Naomba nikupe kitu fulani hapa ambacho utakielewa. Naomba usafiri na mimi katika Qur'ani, nazisoma ayo unazozijua na tutazisoma mno ili ziingie kwenye vichwa vya binadamu. Sasa ni Wakristo uelewe kwamba hatufanye mchezo wa kuigiza. Twende katika sura ya 3 kisha ndo tukimbilie pale. Lengo langu ni kwamba usisomewe kila aya ndani ya Qur'ani bila kuifanyia research. Anasema Qur'ani sura ya 3, nafikiri ndio hii 3:20, zote hizi mnazijua. Anasema la yattakhidhu almu'minuna likafirina awliya min duni almu'minina wa man yaf'alu dhalika falaysa min Allah fi shay'in illa an tattaqu minhum tuqa, illa an tattaqu minhum tuqa wa yuhadhdhirukum Allahu nafsahu wa ila Allahi al-masir. Sikiliza tafsiri yake. Walioamini wasiwafanye makafiri kuwa wapenzi wao, wa kuwapa siri zao badala ya Waislamu wenzao, na atakayefanya hivyo basi hatakuwa na chochote mbele ya Mwenyezi Mungu, ila ikiwa mnafanya urafiki nao wa juu juu tu hivi kwa ajili ya kujilinda na shari zao, na Mwenyezi Mungu anakutahadharisha na adhabu yake, na marejeo ni kwa Mwenyezi Mungu. Na yeyote Mungu na ya nyote nye na wengineo, ya nyote nye na wengineo, marejeo yetu. Hii inatuletea tena tafsiri kubwa. Kwa nini ile aya inasoma soma? Hakuna kulazimishwa mtu kuingia katika dini. Wanakutana na sisi. Hebu tumuulize swahaba moja aliyekuwa mkubwa kabisa, anasemaje kuhusu tafsiri moja tu ya hadithi? Anasema hivi, anasema kutoka kwa amenukuu Bukhari, lakini nasoma tafsiri ya Ibn Kathiri kwa hiyo aya. Anasema ani Abi Dardai, sahaba mkubwa sana. Abi Dardai ni miongoni mwa masahaba wakubwa. Anasema annahu qala, hakika yeye kasema, inna, hakika sisi, manake yeye masahaba mtume wote. Anasema inna lanakshur, sisi nakshur manake sisi tunatabasamu. Lanakshur, inna lanakshur fi wujuhi aqwamin wa qulubuna tal'anahum. Sisi tunapokutana na watu tunatabasamu, tunawaonyesha kicheko, tunafurahi. Abi Dardai anasema katika tafsiri ya Ibn Kathir, anasema sisi tunapokutana na watu ambao si Waislamu ndio wanakusudiwa, tunawakenia, tunaonyesha, tunafurahi. Bwana sisi bwana, dini yetu ni moja, Mungu ni moja bwana, sisi ni binadamu sote. Wanacheka. Lakini kuna kipengele anasema fi wujuhi aqwam, tunatabasamu katika nyuso za watu. Wa qulubuna, lakini roho zetu tal'anahum, zinawalani, zinawalani sana. Ngine inaitwa taqiya. Nakutana na mtu anakusalimia, John, mchungaji, sisi bwana, lakini ametufungia chapter vizuri, ambaye ni Abi Darda, sahaba mkubwa, anasema anao qala inna Lanakshuru fi wujuhi aqwamin wa qulubuna tal'anahum, tunawalani. Sasa hapo naomba ndio kwa sababu ile 256 inatumika sana. Inatumika. Bwana, sisi dini yetu sisi kulazimisha bwana. Ni khiari yako bwana. Sisi bwana, lakini pale pale hebu jaribu kusema hivi, lakini Muhammad si mtume. Atatabasam. Maana shatwambia huyo Abi Dardai, lakini katika roho yake ni hadithi sahihi, analaani. Taqiya Abdullah anasemaje? Abdullah ibn Abbas anasema Abdullah ibn Abbas anasemaje? Anasema qala ibn Abbas. Abdullah ibn Abbas anasema hiyo kutumia taqiya iliyozungumzwa katika hii aya ya kutuonyesha meno lakini ndani wanatulani, manake kusema kile ambacho katika mdomo sio kile kinachotoka moyoni. Narudia, kusema kile kilichoko mdomoni hakitoke moyoni, kukuonyesha meno, furaha na tabasamu, yani kwa lugha ya halisia urongo, uo urongo wa taqiya. Abdullah ibn Abbas anasema acha hiyo. Naisoma hadithi haraka haraka, wacha nione hadithi iko wapi. Qala Bukhari an Ad-Dardai, imesoma Abdullah alaysa taqiya bil amal inama taqiya bilisani, anasema inama taqiya bilisani. Wa qala Abu al-Aliya wa Abu Thana wa Dhahaka wa Rabi' ibn As, hadith man kafara wacha nami. Aha, anasema qala li Hasan, anasema ya Hasan, hadithi katika Bukhari, attaqiya, huyo Hasan anasema attaqiya ila yaumil qiyama, hiyo kutuonyesha meno lakini mnatulani, hiyo takia hii ya kutuonyesha mambo mengine, ila yaumil qiyama, itakwenda mpaka kiyama kisimame. Wakristo, hakuna cha uchochezi, tunachong'ang'ana nacho tushike imani. Naomba nisome kidogo kitabu cha Timotheo hapa nikimalizia. Timotheo wa kwanza na wa pili, lakini kwanza nasoma wa kwanza sura ya 6. Timotheo wa kwanza sura ya 6 aya yake ya kuanzia 12. Naomba unisikize Mkristo mpendwa, baada ya kujua kwamba tunadanganywa na hiyo sema tu ni vitabu vyao, ndio naona wana haki ya kuja mbio kukataa. Hey, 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 usiwalaumu, nishaelezea hivyo. Haleluya. Anasema piga 6:12 Timotheo wa kwanza, piga vita vile vizuri vya imani, shika uzima ule wa milele ulioitiwa, ukaungama maungamo mazuri mbele ya mashahidi wengi. Ungama mambo mengi mbele ya mashahidi wengi, usiogope, shikilia imani. Anasema na kuagiza mbele za Mungu anayevihifadhi hai vitu vyote, na mbele za Kristo Yesu aliyeyaungama maungamo mazuri yale mbele ya Pontio Pilato, kwamba uilinde amri hii pasipo mawaa, pasipo lawama, hata kufunuliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Hifadhini imani na muonyesheni imani mbele ya mashahidi wote, na muishikilie mpaka Kristo atakapofunuliwa. Twende katika ya pili, Timotheo wa pili. Timotheo wa pili anasemaje hapo? Acha ni kamate mara moja tumalize hapo ili tufunge somo letu la leo. Napenda sana Timotheo wa pili sura ya 4 aya yake ya 6, panasema Paulo anasema, kwa maana mimi sasa namiminwa. Lakini wacha nisome yote kuanzia aya ya pili, aya ya kwanza. Pana maneno mazuri sana. Na kuagiza mbele za Mungu na mbele za Kristo Yesu atakayewahukumu walio hai na waliokufa kwa kufunuliwa kwake na kwa ufalme wake. Lihubiri neno, uwe tayari wakati ukufao na wakati usiokufaa. Karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho. Wakristo hapa ndo tumetupa. Uongo umeenezwa sana kwa sababu wenye kueneza uongo wao wanauhubiri uongo wakati unaofaa na wakati usiofaa. Hapo ndo tumeanguka mtihani mkubwa sana. Wenye kueneza uongo na kutusomea vitu ambavyo wanaficha, wanaufanya huo uongo anytime, any day, hawapumziki. Na sisi wenye ukweli tupo, tunampimia Mungu hewa.
Kama hivi nimewambia ndugu zangu wapendwa, nahitaji 15,000 kutengeneza gari. Niende katika Injili Mtaani. Tafadhali kwa hisani yenu Wakristo, changamkieni, fanye kazi ya Mungu. Aya 6 tunasema, maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe watajipatia walimu makundi makundi, kwa kuwa wana masikio utafiti. Makundi mengi sana yanazungumza uongo, mengi sana. 4 nasema, nao watajiepusha wasisikie yaliyo kweli na kuzigeukia hadithi za uongo. Kuzigeukia hadithi za uongo. 5, bali wewe uwe na kiasi katika mambo yote, vumilia mabaya, fanya kazi ya mhubiri. Fanya kazi ya mhubiri wa Injili, timiliza huduma yako. 6, kwa maana mimi sasa namiminwa, na wakati wa kufariki kwangu umefika. Nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda, na baada ya hayo nimewekewa taji ya haki, ambayo Bwana Mungu, Bwana mhukumu mwenye haki, atanipa siku ile, wala si mimi tu, bali na watu wote pia waliopenda kufunuliwa kwake. Piga vita vilivyo vizuri, ilinde imani. Paulo alifurahi, Paulo alipigwa. Paulo hakukubali urongo unenwe. Mkristo unakubali urongo usambazwe na upo na unapumua, unakwenda kanisani, una drive magari makubwa, watoto wako wanakula wanavyotaka na kutupa, na neno la Mungu linakanyagwa na urongo ambao tumeona kwa ufupi. No, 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 no. Lazima muamke wa Kristo. Sijasema mjaamka, muamke zaidi ya hapo. Waliolala amkeni. Paulo anasema nimevipiga vita vilivyo vizuri. Vita gani alivipiga Paulo? Vizuri. Anakwenda mahala pana masanamu, anakimbia, anapigwa Paulo mpaka kuna siku alipigwa wakajua huyo basi amekufa. Upepo wa Mungu ukaja ukamfufua Paulo huyo. Kuna wakati alipata shida kubwa sana, anakwenda huko na kule anahubiri injili ya Yesu Kristo aliye hai. Alijua mwito wake, hakurudi nyuma. Wewe umefanya nini Mungu? Nini unaweza ukasema yes Mungu, mimi nimekufanya hili? Sijasema hujafanya, ongeza kidogo kiasi. Paulo anasema nimeilinda imani. Kando na matatizo aliyopitia hakukubali urongo ukaenezwa. Alivishinda vita. Anajivunia. Wewe unajivunia nini? Unajivunia kwenda kanisani siku ya Jumapili, siku ya Jumamosi? Ndio unajivunia? Unajivunia kutoa fungu la 10? Ndio unajivunia? Paulo alikuwa hatoi fungu la 10? Mitume ambao waliteseka walikuwa hatoi mafungu ya 10, walikuwa wanatoa mno. Lakini walifanya kazi kubwa ya kwenda kuvunja urongo mahala ulipo. Ndugu zangu wapendwa, namalizia nikisema tusipochangamka na kujua uongo umeenezwa kwa zaidi miaka nenda miaka rudi, tutakuja kudaiwa watu ambao wanapotea. Nawashukuru sana kwa muda wenu. Mungu atubariki, Mungu atuinue, Mungu atupe nguvu, atupe mshikamano, atupe umoja, tusiwe waoga. Usiwe muoga Mkristo. Atukifanywa namna gani, songa mbele. Songa mbele. Hata ukifanywa namna gani, songa mbele na injili ya Yesu Kristo ali hai. La muhimu, jiepushe na ugomvi, matusi, kejeri, nini. Hiyo wawaachie wenyewe, wanayo hiyo. Jana niuliza swali moja katika mkanda wa dakika 11. Je, ikitokea leo mashindano ya kutukana na watu, niliuliza jana swali, leo ikatokea kwamba dini zote mnazozijua nyinyi wachague watu wawili, watatu, wanne, waende katika mashindano ya kugombana, ya kusingiziana urongo, ya kutukana, wewe unadhani ni dini gani ni watu wa nini gani watapata kombe? Messages zikuja kweli kweli. Wako watu watapata makombe, kombe la kutukana watu, na hilo kombe halitatoka kwao mpaka yaumul kiyama. Maana tushaona kwamba takia itakwenda mpaka siku ya mwisho. Amka, tumfanyie Mungu wetu kazi. Namba yangu ya simu 0725 508 108, 0725 508 108, 0725 508 108. Ismail Saidi la kwangu, Kenya. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nalihimidi jina lako kunipa pumzi bure ili nikufanyie kazi. Nipe unyenyekevu, nipe amani, nipe utulivu, nifanye sawa sana mapenzi yako siku zote. Naomba imani yangu oizidishe kila sekunde vile unavyoona nafaa kuwa. Nisifanye vile ninavyotaka, bali nifanye sawa sana mapenzi yako. Maadui ni wengi kweli kweli, Naomba kila kukicha waonyeshe kwamba wanahitaji kukujua wa Yesu Kristo. Mimi nawaombea hao maadui wa kujua Yesu Kristo. Siku moja waseme kweli, Yesu wewe ni Bwana wa Bwana. Asante kwa kusikia, asante kwa mtazamaji. Gusa watu wako wasimame na kazi ya Mungu, na katika Yesu Kristo aliye hai nimeomba, amen, amen. Asante sana, tukutane katika mkanda mwingine na mafundisho mengine.